Kuyumba vibaya kwa soko la zao la parachichi na kushindwa kufuata kwa bei elekezi iliyotolewa na serikali ya 1800 mpaka 2000 kwa wakulima kuuza matunda yao imetajwa kuwa chanzo cha wakulima hao ambao wana matunda mashambani mpaka sasa kulia na bei ambayo inatembea sokoni kwa mkoa wa Njombe. Kituo hiki kimefika katika kijiji cha Nyave kilichopo kata Ikondo ambao ndio maarufu kwa uzalishaji wa tunda la parachichi na kushuhudia ekari nyingi za matunda ya parachichi yakiwa yameharibika ingali bado yapo shambani, huku wakulima akiwemo Edson Ngenda mwenye zao la ekari 30 wakiililia serikali kuwaokoa kimasoko.
Shida ni tatizo la miundombinu kwa maana ya barabara. Halafu kitu kingine, soko halipo, wanakuja zaidi madalali kuliko wanunuzi. Kwa hiyo mnunuzi anapokuja anakuja shambani anakuambia mimi nataka parachichi kwa bei hizi, na mimi nikipiga hesabu kutokana na kazi niliyoifanya na bei wanazotaka nakuta kwangu hainipi kabisa.
Parachichi kifupi nayo iko ni changamoto kwa sababu zinakuja bei za tofauti tofauti na hatujui bei zinatokana nini wakati zinatoka kule mbele kwa wenzetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali naye iangalie kwenye masoko haya ili itoe bei elekezi.
Angalau kutusaidia katika biashara ya maparachichi ili iwe na soko na sisi tuweze kulipwa vizuri ili tusaidie familia zetu.
Licha ya changamoto ya soko, wadudu vamizi katika mashamba ya parachichi wanaopelekea wakulima kutumia gharama kubwa za kuhudumia mashamba yao na mwisho kuuza matunda hayo kwa hasara ya shilingi 150 hadi 200, wakulima wameiomba serikali kusikia kilio chao.
Kwenye parachichi hili kuna wadudu waliingia wakati wa maua. Walivyoingia wakati wa maua, wameendelea wameshambulia mpaka kimekuja kutoka kitu kama hiki hapa hivi. Lakini shida nilikuwa natumia madawa ya wadudu. Ninapotumia madawa ya wadudu na hisi dawa haikufanya kazi kwa uhakika, yale madume yaliendelea kushambulia hili shamba. Walivyoendelea kushambulia, ndio yamekuja sasa yanatoa unga kama huu hapa.
Ivani Malila Moses ni mwakilishi wa kampuni ya LB na LN na inashughulika na kilimo cha parachichi, pilipili, korosho na karanga na pamoja na miti. Amesema tatizo la kuyumba kwa soko la parachichi ni kushindwa kwa wataalamu wa kilimo nchini kutengeneza sera ya zao la parachichi.
Wao ndio wanajua ni kiasi gani tuna eka ngapi kwa mkoa wa Njombe, wakulima wangapi. Kwa hiyo wanaweza kaona ni kiasi gani tuna ukubwa wa mashamba ya parachichi ambayo sasa yanataka usimamizi na uangalizi maalum. Wanaweza wakawakusanya wakulima, wanaweza wakawasajili wakulima, wakasajili mashamba, wakatengeneza vikundi kama AMCOS. Kule ndiko tutakakopeleka malalamiko yetu, tutakakokusanya mazao yetu ambayo yatasimamiwa na chombo mahususi. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kusema upande wa serikali, ibadilishe mwelekeo, itengeneze chombo maalumu ambacho kitasimamia zao la parachichi.